Sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika sehemu hapa salama. Kwa upande wa timu yetu ya Ruvu Shooting tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida. Tumeangalia makosa tuliyoyafanya dhidi mechi zilizopita za Azam na Simba, tumefanya marekebisho na imani kuanzia kesho tunaweza tukaanza kupata matokeo chanya.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti TV. Kocha, mpaka sasa mmecheza mechi 13, mmeshinda michezo mitatu tu, mmetoka sare michezo miwili na mmepoteza michezo 8 na alama 11, mko nafasi ya 13. Hali yenu inaonekana kuwa ni mbaya sana kwenye ligi. Kila mechi ambayo mnakwenda kucheza hali inazidi kuwa ngumu. Shida ni nini ambayo inawakabili Ruvu Shooting mpaka mnashindwa kupata matokeo katika baadhi ya mechi? Na je, watu wategemee kuiona Ruvu Shooting ile ambayo angalau ilianza vizuri mwanzoni, wategemee kuiona ikianza vizuri katika siku ya kesho?
Asante sana. Ni kweli sasa hivi tumepoteza michezo mingi, lakini ndio ligi ina ugumu, ligi ni ngumu, kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo huu ni upepo tu umetupitia. Nina imani kuanzia kesho upepo na mawimbi yatatulia, tunaweza tukafanya vizuri kama tulivyoanza.
Asante. Swali la pili kwa mwalimu. Swali la pili, labda kwa kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Big Star, unawaahidi nini washabiki na fans wote wa NBC Premier League?
Asante sana wapenzi wa football NBC, wapenzi wa Ruvu Shooting, tunawaahidi wasikate tamaa timu yao, waje kwa wingi waisupport timu yao, na imani upepo ulipitia, kesho utatulia, tutaanza kufanya vizuri.
Swali.
Mwalimu, katika baadhi ya michezo iliyopita ulikuwa ukilalamikia katika eneo lako la ushambuliaji, ukisema ni eneo ambalo tunalifanyia marekebisho siku hadi siku. Je, kuelekea mchezo wa kesho ama hadi hapo ulipofikia, una imani bado eneo la ushambuliaji limekuwa shida ambayo imekosa utabibu?
Ni kweli eneo bado linatutatiza, lakini bado tunaendelea kulifanyia kazi siku hadi siku, na imani kesho tunaweza tukapata matokeo chanya.
Ukiwa kila siku unazidi kulifanyia kazi, huoni kama inawezekana ikawa sababu ya timu yako kukosa matokeo mazuri katika michezo inayofuata ya ligi kuu ya NBC?
Ni sahihi, lakini ukiangalia katika timu nyingi pamoja sio yetu tu, kuna shida sana katika striking, hasa katika vipaji vya sasa hivi wa Tanzania. Lakini ndio maana wenzetu wakubwa na wenye uwezo zaidi wanatoka nje ya Tanzania na kutafuta washambuliaji wazuri wenye uhakika wa kufunga kila wakati. Lakini sisi bado tunajitahidi kurekebisha na imani tutafanya vizuri.
Nyinyi kama
Asante sana mwalimu, umezungumza.
Asante sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha di matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.